Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi man tabi'a lisani ila yaumiddin, amma ba'd. Naam, watazamaji wa chaneli hii ya Ustadh Wembe Online TV, kwa mara nyingine tena leo nakuletea kitu ambacho kitakufaa wewe kijana, wewe baba, wewe mama, wewe dada, wewe kaka. Kifaa hichi, kabla sijaendelea, basi kama wewe ndio wa kwanza kabisa katika kuhudhuria chaneli hii, basi usikose kusubscribe ili uendelee kupata masomo zaidi na zaidi. Share ili mwingine aweze kupata faida hizi ambazo zinapatikana katika chaneli hii, na kushare ni sadaka. Basi kabla tujapoteza wakati, naomba leo nikuelekeze talasimu hii. Talasimu hii ukiangalia ni ndogo, lakini ina mambo makubwa sana. Talasimu hii ni ya kuvuta, unamvuta yeyote aliye mbali, iwe ni ndugu yako amepotea, basi unamvuta, iwe ni mpenzi wako unamvuta. Ikiwa utaiandaa kwa hali ambayo inahitajika, ambayo nitakuelekeza, basi matokeo utayapata ndani ya siku mbili tatu kwa idhini ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Utaandaa talasimu hii siku ya Ijumaa tatu au Ijumaa pili au Ijumaa au Alhamisi. Masiku haya utatafuta muda wowote ambao ni wa zuhura. Zuhurati yani ni muda mzuri wa mapenzi katika kila siku. Kuna masaa ya zuhurati. Utaandaa talasimu hii siku hizo ambazo nimekuelekeza, isipokuwa Jumamosi na Jumanne usiweze kuandaa, maanake hizo ni siku nyeusi, siku za zuhari. Basi utaiandaa talasimu hiyo huku unafusha ubani zuhura, sandarusi au jawi. Utaifusha huku umeandika manuizi, kwa sababu manuizi ndio hayo hapo. Allahumma akhriji fulani bintu fulani ila fulani binti fulani. Alafu hapa chini unaelekea tena tawakkal ya khudami hadhi asmai wajalibu qulubi mahabbu, unaandika jina la huyo mkusudiwa, ila mahabbati, jina la yenye jina lako hapo. Alwahi alwahi ajali saati, barakallahu fik. Utaandika manuizi hayo na utachanganya majina kama unavyoona hapo, alafu utaifusha. Ukishaifusha basi unaenda kuitundika mlangoni kwa ajili ya kumuita mkusudiwa mwenye mkusudia mahali hapo. Utaiandaa talasimu hiyo vizuri. Hakikisha talasimu hizi, unajua talasimu kuandaa kwake lazima uwe msafi kimwili, mazingira yenye unafanyia hiyo kazi, wino wa zafarani uwe hapo, karatasi nyeupe iwe hapo, ushaona. Au hata ukipata makapeni nyekundu basi unaweza kutumia biidhnillahi alkarim. Ndugu yangu mpendwa Ustadh Wembe kama kawaida kutoka Mombasa, Msikiti Bilali hapa Likoni. Kwa ushauri zaidi wa tiba tunaweza wasiliana kwa nambari, unaanza na alama kujumlisha iwapo uko nje ya nchi, ambayo ni alama kujumlisha 2547128384, alama kujumlisha 25 4 7 19 28 38 34. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.